Naam, hapana shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Watanzania wenye mapenzi mema na watu wenye ulemavu wa ngozi wametakiwa kuchukua hatua punde wanapoona au kusikia athari zinazowapata watu hao na sio kukaa kimya endapo kweli wana malengo ya kukomesha unyanyasaji na mauaji yanayoikumba jamii hiyo ya Watanzania. Taasisi inayotetea haki za maslahi ya watu wenye ulemavu wa ngozi ya Under the Same Sun imetoa wito huo leo wakati ikipokea jumla ya shilingi za Kitanzania 1,690,000 zilizochangwa na watoto wanne, yaani Ruben, Leno, Kelan na Jena, ambao ni wanafunzi wa shule ya kimataifa ya Tanganyika ya jijini Dar es Salaam. Fedha hizo pamoja na vitu mbalimbali vimetolewa na watoto hao baada ya kuguswa na hali ya watu wenye albinism nchini na kuamua kufanya maonyesho ya kusaidia watu wenye albinism hapa nchini kwa kuuza tiketi za bahati nasibu na vitabu.
They were very shocked by all this information on how people with albinism are treated. They thought that it was very sad because people treat people with albinism very, very sadly because they call them names and they're just horribly treated. So people responded with shock and hurt because they just didn't like how the people with albinism were being treated.
I want to say that they didn't just sell the books. You should see how they sold the books. They explained to everybody who buy a book what is this book, why they should read this book, why they should tell to another people about this book, and they share information. They didn't just sell the book, they just share information. It was a real, real great job.
Ukiwaangalia hawa watoto hawatoki Tanzania, wanatoka nje ya Tanzania, lakini wanaishi Tanzania na kusoma Tanzania. Kwa hiyo wao wameguswa. Fikiria kama sisi wote wa Tanzania tungekuwa tunaguswa kiasi hiki na kuchukua hatua. Maanake unaweza ukaguswa halafu ukakaa nyumbani unasikitika, unalia.
Naiomba jamii itoke kabisa kwenye zile imani potofu na kutujali na kutupenda kama walivyo watu wengine.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya usafiri wa majini na nchi kavu nchini Tanzania, SUMATRA, kanda ya Mashariki imewataka wamiliki wa daladala jijini Dar es Salaam kuhakikisha kuwa wanawapa abiria tiketi zenye uwiano wa nauli wanaotoa ili kuepusha migogoro. Akiongea na Kurasa, afisa mfawidhi wa SUMATRA kanda ya Mashariki Bwana Conrad Shio amesema wito huo unatokana na kesi nyingi zinazofika katika ofisi hizo kuwa ni zile zinazohusiana na ukiukaji wa taratibu na sheria za usafirishaji wa abiria.
Tatizo kubwa lilokuwepo mpaka sasa hivi mpaka Ijumaa ilikuwa ni kwamba kuendelea kupokea nauli wakati wanatoa tiketi za zamani. Baada ya kuona hilo sasa, ndo pale tulipoingia barabarani sasa tukawaelimisha kwa siku 3 mfululizo. Baada ya kutoa mabadiliko tukaanza kuwakamata. Na kwa kipindi cha wiki moja tu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tulikamata gari 144 ambazo zinatokana na makosa ya nauli barabarani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda jijini Dar es Salaam wametakiwa kuachana na matumizi ya pombe kali maarufu kama viroba wakati wanapoendesha vyombo vya moto kama sehemu ya kuepusha ajali za mara kwa mara. Mkaguzi msaidizi wa polisi Solomon Mwangamilo ametoa wito huo wakati wa kufungwa kwa mafunzo ya madereva pikipiki 176 kutoka vitongoji vya Mbezi na Riverside jijini Dar es Salaam.
Wengi wenu mnakunywa viroba. Wengi wenu mnakunywa viroba. Acheni kunywa viroba wakati unaendesha pikipiki. Ukinywa pombe inakuondolea ujasiri.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yalofika mezani kwetu kwa hii leo.
Na nyie mmepata mafunzo ya kutosha, njooni kwetu.
Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni news@eatv.tv. Tutafurahi sana, ama ile ya kurasa@eatv.tv. Tutafurahi pia. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.